Na quote. Andiko la kwanza ambalo nataka tukapate kusoma liko katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Matthew chapter 16. Mathayo Mtakatifu mlango ni wa 16 kuanzia mstari wa 13 hadi mstari wa 19. Kama kuna mwenye ana ya Kiswahili anaweza kutusaidia kusoma kwa Kiswahili, lakini katika Kiingereza neno la Mungu linasema, "When Jesus came into the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, 'Who do men say I, the Son of Man, am?' So they said, 'Some say John the Baptist, some Elijah, and others Jeremiah, or one of the prophets.' He said to them, 'But who do you say that I am?' Simon Peter answered and said, 'You are the Christ, the Son of the living God.' Jesus answered and said to him, 'Blessed are you, Simon Barjona, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. And I also say to you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades shall not prevail against it. And I will give you the keys of the kingdom of heaven. And whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven." May God bless his word.
Kiswahili inasema hivi: Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena yu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petero akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Amen. Now, somo la pili nataka tuangalie katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 3 na mstari ni wa 10. First Corinthians chapter 3 and verse 10. According to the grace of God which was given to me as a wise master builder, I have laid the foundation, and another builds on it. But let each one take heed how he builds on it.
Kwa Kiswahili inasema, kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi wenye hekima, Naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine.
Hebu tuombe. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako. Ni asante kwa sababu ya kanisa lako. Ni asante kwa sababu yangu. Ni asante kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu aliye kati yetu. Naomba ya kwamba ukapate kutuhudumia zote sawa sawa na mapenzi yako. Pokea sifa, uinuliwe na utukuzwe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Amen.
Amen. Na nataka tuangalie kuhusu ninalijenga kanisa langu. Yesu anasema ya kwamba analijenga kanisa lake. Neno la Mungu nasema ya kwamba wakati Yesu alipoenda kwa hii sehemu ambayo inaitwa Kaisaria kwa mji wa Filipi, aliwauliza wanafunzi wake swali moja rahisi. Swali ilikuwa ni ya kwamba, je, watu wanasema mimi mtoto wa binadamu ni nani? Amen.
Amen.
Mara nyingi huwezi ukaelewa jinsi watu wanavyosema kukuhusu. Na unapotaka kujua jinsi watu wanavyosema kukuhusu, unapokuwa na wale watu ambao wako karibu na wewe, na hao watu wanachanganyikana na wale watu wengine, ndio wataanza kujua jinsi watu wanavyosema kukuhusu. Kwa sababu watu wanapotaka kusema jambo lolote kukuhusu, hawawezi kusema mbele yako. Sema ya kwamba kama wewe ni mtu mbaya, umewahi kusikia mtu anakuja mbele yako anakuambia, "Huyu mtu ako hivi na hivi na hivi"? Umewahi kusikia? Naomba tuongee ili ya kwamba tukapate kulisikia neno la Mungu. Tukinyamaza, tutaanza kusinzia na tutaanza kulala. Lakini ni ya kwamba wakati watu wengine wapo, wataanza kusikia vile watu wanasema kuhusu huyu mtu. Huyu mtu ako hivi, huyu mtu ako hivi, huyu mtu ako hivi. Kwa hivyo unapoenda kwa wale watu wako, unawauliza, "Nataka nijue watu wanasema mimi ni nani?" Amen.
Amen.
Kwa hivyo wakamwambia jinsi watu wanavyosema. Lakini naye tena akawauliza, "Ndio, watu wanasema mimi ni hivi na hivi na hivi. Na nyinyi mnaamini ya kwamba mimi ni hivyo?" Watu wanasema ya kwamba wewe ni mchawi. Na wakati unapotembea na watu wako, wanakuambia watu wanasema wewe ni mchawi. Kwa hivyo, na unawauliza, "Na nyinyi mnasema nini? Je, mimi ni mchawi?" Tena watu wanasema mimi ni mchawi. Lakini Petro akasema jambo moja, ya kwamba wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
You are the Christ. Hili neno Kristo na yule ambaye amepakwa mafuta. Wewe ni mpakwa mafuta. Na wewe unapokuwa mpakwa mafuta, sikuwa nimetaka kusoma hii, lakini nataka tuone katika kitabu cha Luka. Na Yesu anaposema katika hicho kitabu cha Luka, ilikuwa ni ya kwamba bado hajawaambia hao wanafunzi wake, "Mimi ni nani?" Amen.
Amen.
Luka mlango ni wa 4. Luka mlango wa 4, mstari wa 18. The Spirit of the Lord is upon me.
Because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and recovery of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed, and to proclaim the acceptable year of the Lord. Some kwa Kiswahili mstari wa 18 mstari wa 19.
Kiswahili nasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Amen. Kwa hivyo Petro anaposema ya kwamba wewe ni mpakwa mafuta, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nataka tuelewe ya kwamba anapokuwa Kristo ni nani? Kristo ni mpakwa mafuta. Yesu alipakwa mafuta, na wakati anapopakwa mafuta, anapakwa mafuta kwa nini? Ili akapata kuwahubiria maskini habari njema, wale watu ambao wako na habari mbaya katika maisha yao. Kuna wengi ambao katika maisha yao habari ambazo wanasikia ni habari mbaya peke yake. Hata wakati unapofungua katika runinga, habari ambazo unasikiza sio habari njema. Mambo yametendeka mahali fulani, mambo mabaya. Kwa jamii fulani, jambo limetendeka. Mahali fulani, jambo limetendeka. Na yale mambo yote ambayo yanatendeka yanakuwa ni mambo mabaya. Lakini mpakwa mafuta anakuja na habari njema. Kwa hivyo nataka tumuone ya kwamba Yesu mpakwa mafuta anakuja na habari njema kwa maisha ya wanadamu. Kuna wengi ambao walikuwa katika maisha yao wamesongwa na mambo mengi. Kuna wakati mmoja ambapo Yesu alienda kanisani, na anapoenda kanisani ikawa kuna mama mmoja ambaye alikuwa na hiyo habari mbaya katika maisha yake. Yeye alikuwa mgonjwa na shetani amemfanya amejipinda. Kwa hivyo yeye anatembea kama amejikunja, anaenda pale kanisani amejikunja, anasikia neno la Mungu amejikunja, anatoka kanisani amejikunja, anaenda nyumbani amejikunja. Huyu mama hakuwa na habari njema katika maisha yake. Habari ilikuwa ni habari mbaya. Kuna masomo ambaye ninasoma na watu kule ng'ambo, na leo asubuhi niliamka saa 9 ili niingie kwa darasa, na ninapoingia kwa darasa nikaanza kujifundisha, mama mmoja pale akatoka pale na habari mbaya katika maisha yake. Pana wakati jambo lilitendeka, huyu mama ikawa ni ya kwamba watoto wake wote wameuawa. Kwa hivyo mama ameishi na ule mzigo katika maisha yake, yeye anaumia katika moyo wake. Alikuwa anafanya kazi kwa sababu ya hao watoto, na wale watoto tena hawapo. Alipokuwa anazungumza anasema, mimi hata ninapoenda kanisa kazini, siendi kwenye kazi kwa sababu ninatamani kwenda kazini, kwa sababu ninafurahia kazi ambayo ninafanya, lakini ninalazimika kwenda kazini kwa sababu nina yale madeni ambayo ninatakana nilipe. Tena niliposikia mambo yenye huyu mama alikuwa anasema, nikaanza kujihisi katika moyo wangu, Uchungu ambao wanadamu wanapitia ndani. Na inajifundisha kuwa chaplain. Na unapojifundisha kuwa chaplain, ni ya kwamba wewe unatakana uende uwasaidie watu ambao wanaumia. Na huyu mama sasa anaumia katika moyo wake, anaumia katika maisha yake. Na nakuambia ya kwamba Yesu anakuja na habari njema kwa wote ambao wanapokea habari mbaya. Tulipomalizia, sema ya kwamba tuombee huyu mama kwa sababu anaumia katika maisha yake. Pendwa, huenda ikawa hata kati yetu kuna wale watu ambao wana habari mbaya katika maisha yao. Yale mambo ambayo wanapitia ndani sio mambo mazuri, wanaishi kwa mambo mabaya. Huyu mpakwa mafuta anakuja kwa sababu ya habari njema. Anakuja ya kwamba akapata kuwatangazia wale maskini habari njema, ya kwamba hao watu wanaweza toka kwa hiyo shida yenye wanapitia ndani katika maisha yao. Kama huyu mama, watoto wake wote wamefariki, na watoto wake wote wanapofariki, anashangaa yuko tu pale hivyo. Kwa Biblia tulikuwa na mama kama yule. Mama akatoka na mzee wake, wakasema, "Hapa kwa nchi yetu kuna shida ambazo tunapitia ndani, wacha tuende kule mahali ambapo tunasikia kuna chakula." Wakaenda mahali ambapo kulikuwa na chakula. Walipoenda mahali ambapo kulikuwa na chakula, wakapata chakula, wakakula chakula. Watoto wao wakaendelea kukomaa. Ikafika wakati ya kwamba sasa watoto wanataka kupata wenzao waoe. Mtoto wa kwanza akapata msichana akamuoa. Mtoto wa pili akapata msichana akamuoa. Kwa muda usio mrefu, baba yao akafariki. Kwa muda usio mrefu, mama yao akafariki. Not mama. Mtoto wake mmoja, mvulana mmoja akafariki. Kwa muda usio mrefu, mvulana mwingine akafariki. Ikawa ni ya kwamba sasa hao wanawake wamebaki pale kama wajane. Huyu mama alikuwa anaitwa Naomi. Maana ya Naomi inamaanisha kupendeza. Yeye alikuwa anapendeza. Anapotembea, watu wanaona ya kwamba huyu mama anatembeza, anapendeza. Lakini ikawa ni ya kwamba mambo yamemwendea mabaya. Kwa hivyo ikawa ni ya kwamba sasa anakuwa na habari mbaya katika maisha yake. Yesu anasema ya kwamba amekuja kuwakanga wale ambao wamevunjika moyo. Huyu mama alikuwa amevunjika moyo. Akaambia watoto wake wakwe, "Mimi sasa mambo yameharibika. The fate is against me. Nataka nirudi kwetu mahali ambapo tulitoka." Kwa hivyo mama akaamua anarudi kwao. Moyo umevunjika. Anarudi kwao akiwa moyo umevunjika. Alitoka akiwa wengi, lakini anarudi akiwa mmoja. Akaambia wasichana wake, "Nataka nyinyi sasa mungali watoto. Desturi ya kwetu ni ya kwamba mtoto wangu akifa, wewe unaweza olewa na ndugu yake, lakini unaona watoto wangu wote wamekufa. Kwa hivyo endeni mtafute waume ili muolewe. Wacha mimi nirudi kwetu Kama nimevunjika moyo. Lakini msichana mmoja, walianza wote wakisema, "Tutaandamana pamoja na wewe." Wakaenda, wakaenda, msichana mmoja alikuwa anaitwa Orpa, mwingine na mmoja anaitwa Ruth. Wanapoendelea hivyo, mama anawaambia, "Wapendwa, hata mnaponifuata mimi nimezeeka, na kwa sababu mimi ni mzee, siwezi hata nikapata mtoto, sina mme. Hata kama naweza pata mme, sina uwezo wa kupata mtoto. Hata kama ningelipata uwezo wa kupata mtoto, itakuwa mpaka lini mngojee mpaka huyu mtoto akue ndio muolewe? Endeni." Orpa akasema ya kwamba, "Wacha niende. You are making sense. Let me go back." Kwa hivyo yeye akarudi. Lakini msichana mmoja akasema, "Bana, mimi siwachi kukufuata. Popote ambapo utaenda, nitaandamana na wewe. Popote ambapo utalala, nitalala na wewe. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu." Amen.
Amen.
Nataka tuone ya kwamba Yesu anakuja kuwaponya wale ambao wamepondeka mioyo, wale ambao hali zao siko kama huyu mama Naomi. Naomi anaporudi kwao, watu wanamuona huyu mama mwenye alikuwa anapendeza, wanakimbia wanaenda kumsalamia, "Karibu Naomi, karibu wele mule ambayo anapendeza." Kaambia, "Msiniite Naomi, lakini muniite Mara." Mara ya Mara, maana ya Mara ni uchungu. Na nina uchungu katika moyo wangu. Mungu amebadilisha injili yangu, sitarudi mahali nilikuwa nimepanga kuhubiri.
Amen.
Ya kwamba nina uchungu kwa moyo wangu. Mungu amenifanyia machungu. Na kwa sababu Mungu amenifanyia machungu, musiniite mwenye kupendeza, bali muniite mwenye uchungu. Wapendwa, nataka uelewe ya kwamba kuna wale watu ambao wana uchungu katika maisha yao. Kuna mambo mabaya yanatendeka katika maisha yao. Wana uchungu mbaya katika maisha yao kwa sababu ya yale mambo ambayo yanatendeka katika maisha yao. Nataka tuangalie katika kitabu cha First Chronicles, Mambo ya Nyakati ya Kwanza, mlango ni wa 4. First Chronicles chapter 10, chapter 4. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, mlango ni wa 4, mstari wa 9 na mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, "Now Jabez was more honorable than his brothers, and his mother called his name Jabez, saying, 'Because I bore him in pain.' And Jabez called on the God of Israel, saying, 'Oh, that you will bless me indeed and enlarge my territory, that your hand will be with me, and that you will keep me from evil, that I may Not cause pain. So God granted him what he requested.
Inasema hivi: Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Amen. Pendwa, ninataka tuone ya kwamba tuko na mpakwa mafuta wa Mungu. Kitu ambacho Petro alimwona Yesu, alimwona Yesu kama mpakwa mafuta, na tumeona kama mpakwa mafuta na mambo gani ambapo Yesu alikuwa anafanya, kwa sababu alikuwa amepakwa mafuta. Anasema ya kwamba nimepakwa mafuta ili nikuje kuwakanga wale ambao wamevunjika mioyo. Huyu mama alikuwa amevunjika moyo katika maisha yake. Anaambia watu ya kwamba msiniite Naomi tena, lakini muniite Uchungu, kwa sababu nina machungu katika moyo wangu. Wani ikawa hata ninapohubiri, sielewi ni kwa nini Mungu amebadilisha ujumbe ambao nilikuwa ninahubiri. Naliwaambia ya kwamba nataka kuhubiri ya kwamba ninalijenga kanisa, lakini sasa ninahubiri kuhusu mpakwa mafuta, ya kwamba huyu Yesu ni mpakwa mafuta wa Mungu. Unapomwamini Yesu, jua ya kwamba unamwamini mpakwa mafuta wa Mungu. Yale ambaye amesema ya kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu, nimetiwa mafuta kuhubiri habari njema. Kama kuna habari mbaya ambayo unapata katika maisha yako, mambo ambayo yanatendeka katika maisha yako na mambo mabaya, nataka ujue ya kwamba uko na mpakwa mafuta yale ambaye anakuletea habari njema, ya kwamba anabadilisha. Huyu mama hakuwa na habari njema katika maisha yake. Huyu mama alikuwa na uchungu katika maisha yake. Kuna wengi ambao wanatembea na uchungu katika maisha yao, mambo yamekuwa mabaya ndani ya maisha yao, uchungu ambao wanapitia ndani hapa mjini. Kuna wengi ambao wanapitia machungu. Pendwa, hata unapotoka kanisani unataka kwenda nyumbani, hata una amani ya kuingia katika hiyo nyumba kwa sababu ya ule uchungu wenye unaona kwa hiyo nyumba. Kuna mpakwa mafuta ambaye hako na habari njema. Wakati huyu mama anaenda kule kwa ile habari ya uchungu ndani ya moyo wake, naambia watu ya kwamba musiniite Naomi tena, bali muniite Mara, kwa sababu nina machungu. Yesu anawakanga wale ambao wana machungu katika maisha yao.
Amen.
Sielewi ni machungu gani huenda kawa unapitia ndani katika maisha yako. Neno la Mungu halikuji bure, lina sababu. Kuna yale yenye nilikuwa nimepanga nikiwa kwa nyumba, nilianza kupanga huu ujumbe wiki moja iliyopita, nije nihubiri hapa, lakini nimefika mahali pa kuhubiri, huo ujumbe umebadilishwa na Mungu, kwa sababu Mungu anaelewa na kitu gani anahitaji katika kanisa lake.
Amen.
Hata leo asubuhi na naendelea kusoma tu, nakiendelea kutengeneza ujumbe wangu. Niwaambia niliamuka saa 10, saa 9, Ndio niingie kwa darasa saa 9, lazima niamke mapema, nijiandae, niingie kwa darasa. Wakati niliamka saa 7, naendelea kuandaa ujumbe wangu. Inapofika saa 9 kasorobo, na naingia kwa darasa, nafungua Biblia nini, kompyuta yangu, tunasomea kwa mtandao, kila mtu yuko kila mahali. Nikarudi kupumzika, nikaamuka, kajiandaa, bado nafurahia ujumbe wenye nakuja kuhubiri. Mungu ameubadilisha kama namsimama hapa.
Amen.
Anaelewa yale machungu ambao unapitia ndani katika maisha yako. Amekuja kukukanga. Naomi alikangwa namna gani? Na ujue ya kwamba Mungu anakuja kukukanga katika maisha yako. Wakati hana mtu yeyote ambaye anaweza kuwa mrithi wake, ikawa Mungu akaandaa, akawa na yule mtu ambaye alikuwa anaitwa Boaz. Anapokuwa Boaz hivyo, Boaz anachukua sasa huyu msichana Ruth, anamuoa na wanapata mtoto, na wanapopata mtoto, huyu mtoto anamuita Naomi namna gani? Nyanya. Amen.
Amen.
Inakuwa ya kwamba uzao ambayo Yesu alizaliwa ndani, alizaliwa kupitia kwa hii laini ya huyu mama ambaye alikuwa amepondeka moyo wake.
Amen.
Pendwa, sielewi ni mambo gani unapitia ndani, lakini nataka uelewe ya kwamba Mwokozi amekuja hivi leo ili akapate kukukanga katika maisha yako, ili ya kwamba ukapate kuwa na yale mambo ambayo amekuandalia katika maisha yako. Ona mstari ambao tumesoma, Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 4. Kuna huyu mtoto ambaye Mungu anasema alikuwa mwenye heshima. Nataka uelewe ya kwamba Mungu anakuchukua kama mwenye heshima, na anapomchukua ni ya kwamba ameheshimiwa na wengine. Wandika watu wanakuheshimu na wewe mwenyewe ujiheshimu. Wewe unatembea ukiwa na uchungu katika maisha yako. Huyu mama, huyu kijana, mama yake alimwita jina Yabesi. Maana ya Yabesi ni uchungu. Kwa hivyo anapotembea watu wanamwita uchungu. Unaweza imagine mchungaji, unaposalimiwa Pastor Uchungu. Kwa hivyo yeye anatembea akiwa na uchungu, na akawa na uchungu katika moyo wake. Anapokuwa na ule uchungu katika moyo wake, anatembea na ule uchungu. Sielewi ni uchungu gani naweza kuwa unatembea nao katika maisha yako, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba akamlingana, akamuomba, akamsihi Mungu wa Israeli. Na amekuja kuambia ya kwamba tunataka tumsihi Mungu wa Israeli.
Amen.
Na akamwomba Mungu, ombi ambalo alimwomba Mungu. Nataka tuangalie ombi ambalo alimwomba Mungu. Akamwambia Mungu, "Mungu nibariki." Unajua maana ya kubariki? Nataka niweke tu kwa mfano mzuri ambao unaweza fikiria. Umewahi kuenda kwa boma mahali unakuta ya kwamba ukiingia kwa hiyo boma wameweka maua inametameta tu? Umewahi kwenda mahali kama pale? Unapoenda pale mahali ambapo yana fence, yani compound inametameta, Hiyo walikuwa wanasema imebarikiwa. Lakini ukienda mahali pengine unaona pamekauka. Unashangaa, ni nini iko hapo? Huyu kijana maisha yake yalikuwa yamekauka. Na anamwambia Mungu, hebu nifanye tu nimetemete. Watu wakiona, waona ninametameta. Chochote ambacho kinatokea, waona ya kwamba mimi ninametameta. Sio kwamba nikuwe na uchungu katika maisha yangu. Pendo, ikawa ni ya kwamba kila mahali katika maisha yako pamekauka, ni ombi ambalo Mungu anakuja kufanyia hivi sasa, ya kwamba akubariki, akufanye umetemete. Unapotembea, watu wanaona, wanatamani, na ingelikuwa kama huyu, kwa sababu anametameta. Nakumbuka nikikua, boma ambalo nilizaliwa ndani lilikuwa ni boma ambalo limekauka. Kuna mama ambaye alikuwa ni jirani, kawa anasema kuhusu mama yangu, na ingeolewa kwa boma kama hii, na ingelikuwa namna gani? Kwa maana pamekauka. Nataka nikuambia ya kwamba Mungu anatoa ule ukavu na analeta kumetameta katika maisha yako. Hivi sasa nikiingia kwa boma langu, na ninafurahia na ninametameta. Kwa maana niliambia Mungu kama ningali mtoto, ya kwamba Mungu, nataka unibariki. Wazazi wangu walikuwa wanapigana, baba yangu na ndugu yake, kwa sababu ya shamba. Mwambia Mungu, kama ningali mtoto, Mungu, ninaomba ya kwamba unibariki na shamba. Na Mungu amenibariki na mashamba. Pendwa, unaweza kuwa unapitia katika mambo magumu katika maisha yako. Mambo yamekauka. Umwambia Mungu, laiti unibariki. Amen.
Amen.
Na sio tu unibariki, akamwambia, na upanue mipaka zangu. Kuna mtu ambaye aliimba wimbo akasema, "Tumebakia kiasi, lakini nataka nyingi." Hilo ndio ombi ambalo unamwambia Mungu, Mungu, ni asante kwa kile ambacho umenipa, lakini naomba ya kwamba unipanue. Wakati Mungu aliniambia hii ni nchi ya ahadi yangu, nikija hapa Kitale, nilikuja kwa nunu, ka plot, kwa nimenunua shamba nusu eka. Na wakati nimenunua shamba nusu eka, usiwahi kununua shamba Kitale wakati wa kiangazi. Nilinunua wakati wa kiangazi. Nikaona shamba nzuri kabisa. Wakati nimejenga kanyumba na napeleka jamii yangu, mwenye alikuwa ananisaidia kazi ananipigia simu, "Ukifika town, nunua gumboot." Kitu ambacho Nairobi hatujawahi kuvaa. Watoto wangu hawajawahi kuvaa. Inabidi ya kwamba sasa ninunue gumboot kwa sababu tunaenda kutembea kwa maji. Watu walipokuja kutembea, wanasema, "Nyinyi mlinunua mkiwa mnaona ama mmelala?" Nikamwambia Mungu ni asante kwa sababu ya hii sehemu ambayo umenipa, lakini naomba ya kwamba unipanue. Mungu akanipanua. Wenye walikuwa wanasema pale mlikuwa mmelala mkinunua, wakati walikuja mahali penye niko, wanaambia mke wangu, kwa maana walikuwa wanaambia mke wangu, "Wewe umetuacha, hatuko tena pamoja." Pendwa, mtu atakuja akuone kama wewe ulikuwa umelala, lakini ambia Mungu, "Nataka unipanue." Wakati Mungu anakupanua, wakati anarudi anasema, "Hey, hatuko tena kwa ligi moja. Wewe unacheza ligi tofauti sasa."
Mungu ndio huyo anakupanua, anakutoa kwa hii ligi ya kusahaulika na anakupeleka kwa ligi yake.
Kukumbukwa. Amen.
Huyu Mungu mpakwa mafuta amekuja kuponda wale ambao wamepondeka mioyo, amekuja kuwaponya.
Amen. Amen.
Wandika umefunjwa funjwa moyo. Huyu akasema ya kwamba unibariki, unipanue, uso wako uwe juu yangu. Hili ombi ya kwamba uso wako uwe juu yangu, umewahi kuwa ni ya kwamba wewe unatembea huko katikati ya watu na unaona mtu anakuita, "Fulani, njoo hapa." Unamuuliza, "Ulinionaje?" Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka kukufanya, ya kwamba uko katikati ya watu wengi na anakuja anakuambia, "Njoo hapa, nina kitu kwa ajili yako."
Amen.
Hata mwenyewe unashangaa, umeniona namna gani? Yeye amekuona kwa sababu ulisema, "Uso wako uwe juu yangu."
Amen.
Wakati anapofanya kitu chochote, anakuwaza wewe. Wakati anapotembea, anakuwaza wewe ya kwamba nina mtoto wangu mahali fulani, lazima nimpatie kitu.
Amen.
Mpakwa mafuta tumemleta hapa. Mpakwa mafuta anataka akukange.
Amen.
Na neno la Mungu linasema, huyu kijana akasema, "Mungu, nisione uchungu tena." Kuna wakati ambapo Waisraeli walikuwa wanatoka Misri. Wanapotoka Misri, maadui wakawa wamewafuata mbio. Wanaangalia mbele yao kuna nini? Maji, hawawezi wakavuka. Kando yao kuna milima, hawawezi wakapanda milima, na adui anawafuata. Pendwa, katika maisha yako unaweza kuwa ni uko hivyo, ya kwamba huoni njia mahali penye uko, mahali penye umetoka, mambo yamekuwa mabaya. Popote ambapo unakimbilia, hauoni msaada wowote. Kuna mwimbaji ambaye aliimba wimbo akasema, "Tulitoka kwetu kwa sababu ya shida. Kila mahali penye tunaenda kwa shida. Popote ambapo tunakimbilia ni shida." Nataka nikuambie kitu kimoja. Musa akaambia wana wa Israeli, "Simama imara na umwamini Mungu, kwa sababu wale wa Misri ambao mnawaona hamtawaona tena." Pendwa, nimekuja kukuambia simama imara, kwa sababu uchungu ambao unauona hautauona tena. Maumivu ambayo yanakusumbua hayatakusumbua tena. Kukosa ambako unakosa hautakosa tena. Tuna mpakwa mafuta wa Mungu katika maisha yetu. Nisihubiri sana mpaka niharibu. Wacha niache nafasi ingine ya mwezi wa 7. Amen.
Amen.
Lakini nataka kusema ya kwamba tuna mpakwa mafuta kati yetu. Na huyu mpaka mafuta amesema ya kwamba nimekuja kuwakanga wale ambao wamepondeka mioyo zao, wale ambao wana uchungu katika maisha yao, wale ambao hawaoni tumaini lolote katika maisha yao. Pendwa, nina habari njema kwako ya kwamba Yesu ana suluhisho kwa yale mambo ambayo unapitia nayo.
Amen.
Hebu tusimame. Sielewi ni mambo gani unayapitia katika maisha yako, lakini nakupatia tu wakati wa kunena na huyu Mungu. Mwambie Mungu, nimelisikia neno lako. Huu ndio uchungu ambao ninapitia ndani. Vile Jabesi alikuwa na uchungu, ninaomba unibariki, ninaomba Unipanue, ninaomba uniondolee maumivu. Ebu ongea na Mungu wako. Hallelujah.
Asante.
Lord, I thank you.
Nakushukuru.
Lord, I worship.
Jumbe wa ajabu.
Lord, thank you because you changed my word.
Ndani ya kinywa cha mtumishi uliyemsimamisha katikati.
It wasn't my plan.